So, Mombasa women activist Madam Batuli has just given up a wake-up call to Mombasa resident, akiweza kuwaambia waweze kuamka na pia wajipange in 2027, waangalie viongozi ambao wako na maendeleo.
Mombasa ni kuamka mtaamka. Ni kuamka mtaamka. Coast Region ni kuamka mtaamka. Hii upuzi tunaona na Abdulswamad. Kutoka hapa mpaka Lamu, hiyo upuzi tumekataa. Miaka inaenda 5, Abdulswamad hakuna project ametuletea. Project tunaona ni nyumba zake anazojenga, magorofa kwa magorofa with our taxpayers' money. Hii upuzi tunaona na Abdulswamad, we cannot take it anymore. Watu wa Mombasa ni kuamka, mtafunga kibwebwe. Likoni mtamtoa Mishi Mboko kwa kiti. No recycling promises. We don't want to recycle promises. This time tutatoa watu kwa nyumba tuwapigie kura. Likoni mtamtoa Mishi Mboko kwa kiti. Changamwe, hatutaki kujua kama Mwinyi ni simba ama si simba. For you to be a leader, you don't need to die on the seat for you to be a leader. I don't know what makes Mwinyi better that he don't want to leave a space to other guys. Changamwe tunampeleka Mwinyi nyumbani, hata kama ni simba wa nani. Machele, it's your time. Hata kama leo umepeana basari na university na whatever, hizo umetupatia ni haki yetu, it's not tafadhali. Na saa hizi watu wa Mombasa msipokuwa na akili, saa hizi ni wakati wa kukampeni. Kila kitu mnachopatiwa, jua hawa majamaa wako katika kampeni. Kisauni tumengojea ule wetu amelala, but 2027 tunampeleka nyumbani. Hatutaki kujua. Huyu mwingine wa Jomvu sijui alikufia wapi, mara tutasikia ni mgonjwa, mara sijui wanguka, mara sijui nini, pia yeye anakwenda nyumbani. We are sick and tired of this shit. We are sick and tired with these confused chromosomes of politicians. We are sick and tired. Watu wa Mombasa, wachaneni kujaa kwa magrupu. Jipangeni, mutatoa wapi watu kwenye viti. Hawatusaidii hawa watu. We don't want to recycle the same problems. We don't want to recycle the same promises. Makadara ndo hiyo, madawa hakuna. Hakuna another referral hospital. Abdulswamad ni pocketing the money na kujifanya mtoto wa mama. He's looting more than you can imagine. Guys, this has to be the last time we need to do this. Secondly, Unique Driving School wametengeza pesa mzuri sana na county. Ile tenda mnapatiwa ya driving sijui basari, watu wa Mombasa mumepatiwa basari Nyali, Kisauni, Mvita, wote. Unique wametajirika, wamefungua maofisi mpaka vichochoroni, pesa za taxpayers money. Madereva mliopatiwa hizo driving, mko wapi sasa hii? Juu ya mawe, kila stage mumerundikana 70,000. Mnangoja gari ije mupatiwe nini squad. Hapo ndo mumefikishwa. Baada ya driving license mliopatiwa katika kila sub county, faida gani mumepata? Mkurundikana ma stage mwangoja magari. We are sick and tired of this shit. Hawa watu tuwapelekeni nyumbani. Na magrupu ya WhatsApp mnaurundikana huko ndani mkiwa discuss. Hayawasaidii. Ni mujipange, mchukue kura, mpige kura kwa wingi. Ile ujeuri tunaona na Mishi Mboko, anatukana watu. Mishi Mboko anakaa akisema, oh, sijui mtajua mimi ni siasa, ukinikanyaga na kukaragiza. Sisi ndio tunaopiga kura. Sisi ndio tumekupatia jeuri. This time Mishi Mboko has to go home. Kutafutwe kiongozi Likoni. Si hizi chromosome tunaona za mtoto wa Mwaima. Hakuna mahali mtoto wa Mwaima atawafikisha. Yule anatetemeka mikono sababu ya kunywa pombe, hata tufikisha mahali. Wachaneni na mtoto wa Mwaima. Just because babake alikuwa ko better si ninio leader, si lazima mtoto akuwe better leader. Achaneni na mtoto wa Mwaima Likoni, tafuteni kiongozi mwingine.
So which means yani huyu mama amekaa chini na akaangalia jinsi viongozi wa Mombasa wako na akaangalia jinsi utendakaji wa viongozi hauridhiki, na akakuja akaanza kuelezea wakazi wa Mombasa how they can do about it. So just hebu fuatilia hii video na uweka hapo comment section, how do you feel about this Lady Batuli? Je, chenye anasema ni ukweli? Vile vile tumemwona Digida. Digida, Digida, Digida. Digida ni kama ameibiwa simu. Na jamaa, kuna mwizi wa simu mahali. Hebu fuatilia. Kama unamjua, kama unamfahamu huyo mwizi wa simu, anasema ni mfupi hivi. Ni mfupi hivi, unaweza muelezea. Kama hajasikia mwambie aliiba simu, anajulikana. This is from Digida. Digida.
Ameamua kumhanika mtu pale. So in case kama unamjua, unaweza pale mtafuta, mnaweza inbox umwelezee kuwa amejulikana ni yeye ndiye aliiba hiyo simu. Hebu.
Wewe mtu mfupi, si wanijua na kujua. Bolo, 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 nakuita mara ngapi mtu mfupi? Bolo, tafadhali sana wewe na Mbaruku regesheni simu. Wajua katika wabaya wetu huwa hatukosi na wazuri wetu. Bolo, nimekuita mara ngapi? Karibu mara 100 hivi yani nadhani. Regesha tu hiyo simu. Kwa Fatia ulichukua simu, watu wakakuona kwa CCTV, ukasema huregeshi. Sasa wewe ile ya juzi uliochukua na kuhakikishia Bolo utairegesha. Umezoea, umezoea, lakini watu pia washachoka na wewe mtu mfupi. Regesha simu, tafuta kazi ufanye. Si eti wewe kila mwanadamu mtu ashasevu vijipeni vyake, yuwajinunulia simu pia kufurahisha roho yake, unkwenda wewe unkwenda ichukua na timu yako. Basi ngoja nikwambie tu kitu, katika wale wote ambao walikuwa pale walioambiwa pia waangalie simu. Bolo, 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 aliokuona ukiitoa kwa chaji yuko tayari kusimama kokote. Mimi sitaki mambo mingi, we regesha simu tu. Bolo, Bolo yang, Bolo, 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 na huyo mtu wako, huyo rafiki yako Mbaruku, regesheni simu. iPhone basi ni simu ya kuiba eh? Ni kitu cha kuiba kweli? Kwenda kuifungua yenyewe itafunguliwa karibu na 50 sijui 40 30. Ya nini yote? Haregesha simu, maana ndo naanza kwenda hivi. Unaona vile ninavyoenda hivi? Basi hehe, sisemi nkamaliza. Pia wewe utaenda hivyo hivyo, yani wewe utakuwa waenda tu hujui wenda wapi. We uko tu haujui wenda wapi. Kuambatana na kitu cha mtu sumu. Kitu cha mtu sumu. Nyinyi wanaume msotafuta kazi mukafanya, nyinyi mwataka varahisi tu, muingie maklabu mukwale mufanye nini nini. Haya sasa hapa ilipofika too much. Na mimi kama Digida mimi nitaongea. Nakwambia tu ukweli, nitaongea. Usione kwa Fatia watu walikuacha, uone na hii mimi pia nitakuacha. Namba mbaya hii Bolo. Yaani simu utairegesha. Hii ni message nakupa. Simu umezima, lakini we pia si una watu wako watakupa message, na wale mabosi ambao watembea nao pia wakujue, wakujue wewe nani. Lazima wakujue. Watu wajua wazi ushaacha mambo hayo, kumbe bado. Basi ngoja nikwambie, hiyo simu utaitoa. Bolo, simu utaitoa. Nakwambia tu ukweli, yani hiyo simu utaitoa. Naenda huku naongea hiyo simu utaitoa tu, cha mtu sumu, cha mtu sumu. Alafu iPhone waibia nini iPhone? Kujitafutia lawama ya nini? Bolo ndio mimi mama Kizimkazi narauka pale nkipigwa na kijua mguu wa niuma, natafuta riski. Natafuta riski wanangu pia wakae vizuri. Sasa unkwenda tuana simu. Mimi nakwambia tu kitu kimoja, regesha simu ama nitakupa umagoma, na wanijua mimi magoma, nitakupa umagoma kila mahali. Hivi sasa tayari ndio nimeanza. Yes, simu utairegesha. Tushakujua umeonekana hivi ukichukua, aliyokuona akapiga na kipicha mpwa. Kwa hivyo hauna sei wewe na huyo Mbaruku wako. Regesheni simu. Hata mwanzo hata mukachukua jambo la maana pia hamufanyi. Ha, mimi huyo nda mbio. Sasa wewe pia utaenda mbio hivi hivi. Chi chi to the world, ujue cha mtu.